Kwa umma. Taarifa ni ndefu kidogo, lakini kwa umuhimu wake naomba niisome taarifa hii. Edgar, Master Tindo pamoja na Shaffih Dauda, naomba mniruhusu.
Sawa, ndio.
Naanza kwa kusoma taarifa. Inasema uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unasikitishwa na tamko lililotolewa na mdhamini wetu mkuu SportPesa likishutumu klabu ya Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalum ya mashindano ya kombe la shirikisho la CAF yenye nembo ya mdhamini mwingine Haier. Klabu inapenda kutaarifu umma kwamba inatambua na itaendelea kuitambua SportPesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti vilivyoainishwa kwenye mkataba. Hivyo basi ni muhimu kuelewa kuwa haki ya SportPesa kwenye nafasi ya mbele ya jezi sio haki isiyo na mipaka. Wameandika hapa, nafikiri kisheria, absolute rights. Kama ilivyoelezwa kwenye tamko la SportPesa, haki yao ina mipaka kulingana na sheria na kanuni za mashindano ambayo klabu ya Yanga inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata sheria na kanuni za TFF, CAF na FIFA ambazo ziko juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuyaingia na wadau mbalimbali ikiwemo SportPesa. Mwongozo wa CAF kuhusiana na klabu zinazoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho la CAF kwenye hatua ya makundi unazuia matumizi ya udhamini wa kampuni za michezo ya kubashiri, yaani betting. Uongozi wa Yanga uliwajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo ya Haier kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo ilizua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27, 2023, SportPesa waliandikia klabu ya Yanga juu ya matumizi ya nembo mbadala ya spscore.com, spscore.com ambayo inasimama badala ya SportPesa Score. Nembo hii ilikataliwa na CAF kwa msingi ule ule kuwa ni mshirika na SportPesa. Kwa kuwa mdhamini wetu mkuu SportPesa anazuiwa kikanuni kwenye mashindano ya CAF, mkataba kati ya Yanga na SportPesa hauizuii klabu ya Yanga kutafuta mdhamini mbadala kwenye nafasi hiyo. Hivyo basi klabu ikaamua kuingia makubaliano ya udhamini na kampuni ya Haier kwa ajili ya mashindano ya CAF pekee. Kwa maelezo hayo, klabu inathibitisha kuwa haijavunja kipengele chochote cha mkataba wake na SportPesa. Mnamo saa 1:52 usiku wa tarehe 30 Januari 2023, siku ya uzinduzi wa jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zenye nembo ya mdhamini Haier, klabu ilipokea barua pepe kutoka kwa mdhamini wetu mkuu SportPesa wakieleza klabu kutumia nembo ya Visit Tanzania kwenye nafasi ya mbele ya jezi kwa ajili ya mashindano ya CAF na ikishinikiza klabu kuhudhuria uzinduzi wa jezi hiyo siku inayofuata tarehe 31 Januari 2023 saa 5 asubuhi kwenye ofisi zao. Klabu ya Yanga ilitafsiri maamuzi haya ya SportPesa ni kitendo kisicho na mantiki na chenye dhamira ovu na kinachokiuka makubaliano ya kimkataba kwa pande zote mbili. Klabu ya Yanga inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa wala mpango wa mdhamini wetu SportPesa, hivyo tusingeweza kutumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu inapenda kujulisha umma kuwa hatutafuta inasema yes, klabu inapenda kujulisha umma kuwa hatujatafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania, hivyo hatujakataa kutumia nembo hii kama inavyoelezwa na SportPesa.
Hatujatafutwa.
Tunapenda pia kukumbusha umma kuwa klabu yetu ilishawahi kutumia nembo ya Visit Zanzibar and Kilimanjaro kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita. Hivyo basi hatuna dhamira ya kukataa kuitumia nembo ya Visit Tanzania msimu huu. Tamko la SportPesa kuwa klabu ya Yanga imekataa kutumia nembo ya Visit Tanzania ina taswira ya kuonyesha kuwa klabu ya Yanga Imekosa uzalendo na ina nia ya kuigombanisha klabu ya Yanga na serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Yanga inasisitiza kuwa hatutakubaliana na kashfa ya aina hii kwa namna yoyote ile. Uongozi wa Yanga unaendelea kusisitiza kuwa haujakiuka makubaliano yoyote ya kimkataba kati yetu na SportPesa na hauna nia ya kufanya hivyo. Mkataba hauizuii klabu kutumia nembo ya mdhamini mwingine inapotokea mazingira yanayozuia kutumia nembo ya mdhamini mkuu. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga unautaarifu umma kuwa jezi zetu zenye nembo ya Haya zitatumika kwenye mechi za michuano ya kombe la shirikisho la CAF pekee. Mwisho wa kunukuu taarifa hii ambayo imetolewa na Yanga, imemalizia na hashtag timu ya wananchi, daima mbele nyuma mwiko, ikitolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Yes, taarifa hiyo yenye
Ukisikia mkeka wa zaidi ya timu 17 ndio huu. Ukisikia mkeka wa zaidi ya timu 17.
Mimi na maswali, labda tukienda break
Maswali kwangu au maswali
kwetu wote hapa manake tukienda break nafikiri tupate kwanza mapumziko baada ya hiyo taarifa yako, alafu tuje tujadiliane hapa kitu ambacho
Tuendelee, hamna mapumziko hapa. Taarifa ndo ya moto hiyo, haihitaji mapumziko.
kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakijaribu kukipitia hapa, ndio maana nikasema tupate mapumziko, tumeze hata maji kidogo, maana umetoa mkeka mrefu kweli kweli, tumeze maji kidogo alafu
Alafu ndo turudi.
turudi.
Basi haina shida. Sababisha. Sikia sote vizuri. Mjadala umekuwepo kwa siku hizi mbili tatu, yamekuwa yakizungumzwa mengi baada tu ya Yanga kuzindua jezi zao na SportPesa. Bila kupoteza muda pale pale walichukua hatua na walitoa taarifa kwa umma kama ambavyo wamefanya Yanga hivi leo, wakionyesha kusikitishwa na kile ambacho kinaendea. Yanga walikuwa na utulivu kidogo, wamechukua muda, leo wameweza kutoa majibu yao na kuelezea scenario nzima ya tukio lile.
Mwaka jana mwezi wa 7 SportPesa aliingia mkataba na Yanga wa miaka 3 wenye thamani ya bilioni 12, ikiwa ni ongezeko kwa kutofautisha na mkataba wa awali uliokuwepo baina ya SportPesa pamoja na Yanga,
Yes.
Yanga.
ambapo mchanganuo pia uliweka ndani mwa bonus na nini na vitu kama hivyo. Lakini kwa statement ya jana SportPesa kwamba SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans Sports Club wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. Ndio ilikuwa statement ya jana ya SportPesa, kama wote mlifuatilia taarifa yao.
Yes.
Ukisikiliza iko ambacho umekizungumza, kwa maana taarifa ya Yanga, unaona kabisa hawa wawili wameshindwa kuzungumza lugha moja mpaka Yanga anafikia hatua ya kuzindua jezi. Sio, umeelewa? Kwamba mdhamini, maana taarifa ya Yanga inasema kwamba waliwajulisha SportPesa nia yao ya kupata mfadhili mwingine, ilhali aliyejulishwa hakuwa tayari, akuridhia.
Na ndio. Akuridhia.
Tafsiri yake ndogo tu kwamba pangekuwepo na maridhiano baina yao, mchakato wa mazungumzo kaendelea, ndipo Yanga aje na uzinduzi, makubaliano kwa maslahi mapana na mahusiano ya pande zote mbili.
Na makubaliano ya pamoja pande zote mbili. Na Edgar, unajua kikubwa hapa wala sio issue ya mkataba. Yaani mimi naangalia kwenye engo ya thamani ya mdhamini, umeelewa?
Mdhamini,
SportPesa yeye kama main sponsor alinunua sehemu ya mbele ili apate visibility, si ndio? Apate thamani ya
Bidhaa yake.
bidhaa yake. Sawa. Imetokea mashindano ya CAF ambayo yanazuia, si ndio? Mdhamini anaye mwenye ushindani na mdhamini mkuu wa mashindano.
ushindani kibiashara.
CAF ana mdhamini wa mashindano ambaye anagongana kimaslahi na mdhamini wa clubs, si ndio? Kwa kanuni zao wameshakubaliana kwamba club itatusamehe, Kama itakuwa na mdhamini ambaye ana mgongano wa kimaslahi na main sponsor wa mashindano yetu, iko clear.
Mwingiliano, yes, yeah.
Then kilichokuwa kinatakiwa kufanyika ni nini? Sababu ya CAF kwanza kufanya vile, kutoruhusu mpinzani au mshindano wa kibiashara na mdhamini mkuu, ni kwanza ni hapo ndo kuna context ya kwanza ya kuangalia, Edgar. Kwa nini CAF pamoja na mdhamini wao walikaa chini wakakubaliana, na naamini aliyetoa idea ya kwamba ikitokea kwenye mashindano ya hatua ya makundi ambao sisi tunaingia kama mmoja kati ya wadhamini wakuu wa mashindano, hivi vilabu visipate fursa ya kumtumia mshindani. Sawa, maana yake walikuwa wanataka wao wapate nini? Wapate exposure kubwa, yani wao wa control kwa kila kitu, isitokee distraction ya mwingine kuzungumzwa kwa namna yote au kuonekana kwa namna yote ile, ili kuleta nini? Ile sintofahamu na kutoa opportunity ya kuweza kucapitalize hiyo opportunity na kunufaika. Kwa hiyo hiyo ndo engo ya kwanza. Kwa ukirudi kwenye issue ya Yanga na SportPesa, ni issue ya maslahi ya pande zote mbili. Yanga wanaona opportunity ya kumuingiza, ya kugenerate revenue kwa kumpata sponsor ambaye hana mgongano wa kimaslahi na main sponsor katika lile eneo, si ndio? Lakini huyu naye anasema mimi nina mkataba wa hili eneo, haijalishi ni mashindano ya ndani au ya nje.
Ni la kwangu hili.
Ila kanuni za mashindano kuna sehemu zinazungumzia kwamba mimi zinanibana, ila haimaanishi mkataba wangu mimi na wewe au makubaliano yetu yamekufa, yako pale pale.
Yamekufa.
Kwa hiyo tukaa mezani tuangalie namna gani, si ndio? Tunakwenda kwenye mashindano ili na mimi isikatumika hiyo opportunity hii kunimeza na kunipoteza na kuharibu ile nani yangu kama ilivyokuwa, sawa? Kwa hiyo wakati wanajadiliana nafikiri pale ndo wakashindwa kunani kama ilivyokuwa. Kwa hiyo na SportPesa concern yake ni namna ambavyo huyu anavyokuja, si ndio? Usimeelewa? Huyu akija anakuja kummeza na kweli anakuja kuleta distraction, si ndio? Anakuja kumdilute. Kwa hiyo matokeo yake yeye anakuwa yuko chini, huyu anapata visibility kwenye platform kubwa ya CAF Champions League, sio?
Mileage kubwa, yes.
Anakuja kummeza na yeye ndipo anapoona kwamba tulitakiwa tukae chini tutafute kitu ambacho tutakiweka pale. Ndio maana yeye anakwambia awekwe Visit Tanzania, akiamini ile haiwezi kumtoa kwenye reli ya yeye kuwa main sponsor wa timu. Lakini ukileta brand nyingine ambayo na yenyewe inafanya biashara direct moja kwa moja, inaonekana inakuja
Nafanya biashara
Kumotshauni.
kumoutshine na kuja kucompromise zile benefits zake alizokuwa nazo. Hiyo ndo concern kubwa ambayo naiona kwao. Na kingine nafikiri ambacho mimi nimejaribu kuona ni Yanga kutengeneza jezi zingine nyingi kuzipeleka kwa mashabiki. Si umeelewa? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata ukifuatilia jinsi ilivyokuja, maana yake jezi ambazo zinaonekana zimekuja jezi mpya za nani ndio zinakwenda nyingi mtaani, zina
zikiwa ni nzuri
Zenye mdhamini mwingine mpya.
mdhamini mwingine mpya,
na zikiwa zina ubunifu mzuri zaidi, na maana ndio
zina ubunifu ambazo
Mzuri.
zitavaliwa zaidi hizo.
zinavaliwa zaidi. Si unaelewa nachokwambia? Kwa hiyo yeye sio kwamba anaona nongwa, si ndio? Kwamba kwa nini Yanga wanapata revenue, lakini wanaangalia maslahi yao. Na katika kipindi hichi hizi jezi zikienda huko mtaani zikavaliwa, ndio hizo kama zinavyozungumzwa, yeye anapotea kwenye, haonekani nani yake kama ilivyokuwa, kama ilivyokuwepo.
Na
Kwa ndio maana wakawa wanapambana kukaa chini kukomp kila mmoja, wahakikisha watafuta sehemu ya kukutana ili kila mmoja abaki amelinda nini ndani yake, maslahi yake, na mmoja asimuumize mwingine kwa hii fursa iliyotokea.
maslahi yake. Kwa lugha nyepesi, katika taarifa ya SportPesa na taarifa ya Yanga ni kana kwamba Yanga wametumia nguvu na ubabe. Kwa nini?
Kwa mujibu wa taarifa
Kwa nini? Taarifa ya SportPesa hiyo ya jana. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na ilikatisha tamaa sana ilipowasilishwa kwetu.
Taarifa ya SportPesa hii.
Yaani kile kitendo tu cha nyie kuonyesha nia ya kutaka kumweka mtu mwingine.
Yes. Umeona bwana, ilikuwa ni kukiuka makubaliano na ilikatisha tamaa sana kwao SportPesa. Umeona bwana, SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji na ufadhili uliopo. Umeona bwana, na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka CAF. Umeona bwana. Kwa hiyo ukisoma hii statement yote unaona kwamba inawezekana Yanga hakukaa vizuri na SportPesa, wakafikia makubaliano ambayo kila mmoja angeridhia kwamba twende kwa staili hii ambayo wote tumekubaliana.
Au ndio ile kwamba kwa sababu hao bwana hawawezi kwenda, kuliko twende hivi hivi tuweke tu mtu mwingine ambaye afanyi biashara zinazofanana na huyu, haina shida.
Shida ndio ipo sasa.
Shida ndio ipo.
Si ndio inawezekana kwa sababu
Yaani kwa mfano,
Kwa lugha za viongozi
mpaka issue ya kutengeneza jezi sio issue ambayo imekuja tu, ni kwamba ilikuwa ni mpango wa muda mrefu, ni mchakato.
yes, ni mchakato wa muda mrefu, ndio.
Na sio lazima kwamba yani sio lazima kwamba lazima, yani kwamba lazima uwe na sponsor. Umeelewa? Wangekaa chini wakakubaliana. Na mara nyingi unaweza na sio lazima na kitu, unaweza kucheza play. Sio? Angeweza kucheza play.
Kuna wakati walikaga namba zao zile za kupiga nyota 100 ngapi ngapi, walishawahi Yanga kutumia jezi zenye zile tu.
Zile zilikuwa ni nani? Zilikuwa ni nani ya SportPesa vile hiyo.
Au sijui, inawezekana kwenye hatujapitia ama hatujausoma mkataba kuona Yanga sehemu ambapo Yanga inawapa hiyo jeuri, kwa sababu namna ambavyo wamejibu wametafsiri, kwa sababu namna ambavyo wameandika kwenye moja ya para ambayo wanasema Yanga iliwajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo hiyo ya Haya kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF.
Yanga wametafsiri tu.
Taarifa hiyo ilizua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba.
Na wanasema wao hawajakiuka kipengele chochote cha mkataba kutokana na kufanya hilo ambao wamelifanya.
Wamelifanya. Ndo mimi nasema mfano.
Yaani kwenye mkataba siko clear unazungumzia Yanga. Yaani kuna kwenye mkataba unazungumzia bonus. Ya ukisikia package, total package ya hiyo unazungumza bilioni 12, si ndio?
Yes.
Manake kuna bilioni 4 kwa mwaka, kwa kila msimu.
Kwa kila msimu. Yes. Yeah.
Hiyo amount ndani yake imekatwa, imegawanywa.
Mganyaganya
Kuna amount ambayo ni bonus kama Yanga akichukua ubingwa wa ligi.
wa ligi ndio
Kama Yanga akifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, ana bonus anatakiwa apate kutoka kule.
ana bonus.
Kwa maana yake nini sasa? Kwa nini Yanga anachukua?
Yani
Kwa lugha nyepesi ni kwamba ni matumizi ya nguvu wakati mwingine au